Hello guys, natumai mko poa na mumeamka vizuri, popote mahali ulipo, popote mahali unafanyia kazi zako, natumai uko mzima. Mungu amekujalia, Mungu amekuneemesha na amekupa kibali cha kuiona siku nyingine. Sio tu kwa mapenzi yako kuwa hai. Kuna sababu ya Mungu kukuamsha na kukupa uzima. Nataka niwaambie kwamba kila jambo linafanyika katika maisha yako iko na sababu. Usiwahi jidharau na usiwahi puuza mtu yeyote. Kila mtu anayekuja kwa maisha yako ako na dhamana yake na kuna sababu ya Mungu kumleta kwa maisha yako. Kitu ya kwanza nataka niseme Levin amekuwa maana katika maisha yangu. Kuna mahali amenisaidia sana. Kuna vitu amefichua sana. In fact, kuna mambo singejua kama si yeye. Amenishika mkono hadi mahali tumefikia. Sitaki kuongea mengi sana. Juu naona watu wengi wameanza kunichukia, wengine wananiongelelea vibaya. Wacha niwaite haters. Wenye kunichukia mtanichukia tu, wenye kunipenda mtanipenda. Zaidi ya yote mimi nimependelewa na Mungu. Zaidi ya yote amenipigania na amenishindania. Licha ya kuwa mambo yalifanyika, siwezi kufuru Mungu ama niseme hajaweza. Siwezi sema hajatenda. Ametenda Mungu. Kukufuru Mungu siwezi. Hiyo ni jambo siwezi fanya. Majaribu hupata mtu, majaribu haingiangi kwa mnyama, iko mwanadamu. Na wale ambao mnaamini kile nawaambia, nyinyi ni watu wa maana sana na mnanielewa na mnajielewa. Kwa wale waniamini ni sawa, kwa wale wanaongea venye wanataka ni sawa. But let me tell you something here. Acha niwaambie kitu. Mtu wakati anapitia shida, akikuelezea usiwe mdharau. Chunguza kwanza, don't judge a book by its cover. Lazima upitie uone ni nini iliyo ndani ya hiyo kitabu ndio uweze judge. You can't just conclude judging somebody na hujui yale anapitia. You know, sometimes we pass a lot. There are things that we undergo, but unless you share with people, they can't understand what you are going through. But let me tell you something. There are times you just need God. You don't need anybody. Because people are just turning against you. They don't want to hear what you are facing. They are fighting you. That time, you need only God. That time, even you don't need your parent, your spouse, your children. You need only God. And at that time, it's time of temptation. It's time when evil rises against you. That time, you only need God. That time, you need only God. There are things that I've learned from people. People, they're just there to intimidate you. Some people, they want to Bring you where you are not supposed to be. They want to bring you back. They want to make you, you are just vanquished. All your things are, I don't know what, everything is possible. And with God, we are victorious. No matter what, we have to fight. Regardless of what, we have to fight. We have to fight. We are in a battlefield. A battlefield. We need to fight. Everybody, everybody need to fight. When you have spiritual muscles, you will not fear anything. When you have spiritual muscles, you'll strangle, you'll fight until you win. Until you win. This is my situation right now. They broke my house. Wakachukua kila kitu, but with God. Our God is God of mercy, is God of multiples. He will multiply what has been taken from me. He replace, God of replacement. He will replace. Thank you. For those who against my situation, it's okay. It's okay. It's okay. What you reap, it's what you get back. What you reap, it's what you get back. So, even the Bible says that the measure that you take to one, to somebody, the same measure that you'll get. Thank you. Have a nice time. Have a nice day. I'm just telling you to encourage somebody there, to tell him or her that there is God who fights our battle. There's God who never slumber when things turn aside. There's God who keeps touch of us. Don't fear anything. Be blessed.